Mkongo ni rasilimali ya taifa inayojengwa kwa kutumia fiber na jukumu la kusimamia mkongo wa taifa lipo chini ya kampuni ya simu Tanzania TTCL. Tokea ujenzi wake uanze mwaka 2009, Waziri wa Mawasiliano, Sayansi na Teknolojia Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa alifanya ziara tatu katika nyakati tofauti kutembelea mkongo wa taifa, kukagua ujenzi na kuangalia mafanikio na changamoto katika sehemu mbalimbali ambapo mkongo umepitia. Ujenzi wa mkongo wa taifa wa mawasiliano unaendelea kujengwa kwa awamu na ukikamilika utakuwa na urefu wa zaidi ya kilomita 10,000. Katika awamu mbili za mwanzo ambazo zimekamilika, mkongo umeshajengwa kwa urefu wa kilomita 7,400 ambazo Mheshimiwa Waziri alifanikiwa kuzitembelea. Mkongo una mizunguko mikuu mitatu ikiwa ni mzunguko wa kaskazini, mzunguko wa magharibi na mzunguko wa kusini. Madhumuni ya kuanzishwa kwa mkongo wa taifa wa mawasiliano ni kuwezesha na kurahisisha upatikanaji wa huduma mbalimbali za kijamii kwa kutumia teknolojia ya habari na mawasiliano TEHAMA ili ziweze kuwafikia Watanzania wote na zisaidie kuleta maendeleo nchini na nchi za jirani. Katika ziara hii ya kutembelea mkongo wa taifa, Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa alifika katika eneo la Somanga katika wilaya ya Kilwa na kukutana na wananchi wa eneo la Somanga, na hapa anaeleza maana ya mkongo wa taifa.
Mkongo wa Taifa ni miundo mbinu ambayo inatumika kwa kupeleka mawasiliano kutoka sehemu moja kwenda nyingine. Zamani mawasiliano mengi yalikuwa yakipitia kwenye waya za shaba, kopa. Kwa kulijua hilo na teknoloji kuendelea, tukasema hapana, lazima tuende na wakati, tuwekeze kwenye mkongo wa taifa. Kazi kubwa ya mkongo wa taifa ni kupeleka mawasiliano.
Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa aliendelea kutembelea mitambo ya mkongo wa mawasiliano wa taifa ili kukagua ujenzi wake pamoja na kuangalia ufanisi wa kazi katika vituo mbalimbali vya wilaya ya Lindi na kuangalia kama ujenzi unafuata viwango ambavyo vimewekwa. Baada ya kukutana na viongozi mbalimbali na watendaji wa serikali katika mkoa wa Lindi, Profesa Mbarawa alipata nafasi ya kueleza umuhimu wa mkongo wa mawasiliano wa taifa.
Kwa kutumia teknolojia hii nikianzia huu waya mmoja mnaouona huu, mnaweza hii kama unywele huu, tunaweza kupitisha mawasiliano yote ya Tanzania kwenye hii waya moja yote. Kwa mfano mawasiliano yanayotoka huku Lindi yote yanaweza kupita hapa yakapelekwa Dar es Salaam kwa waya huu mmoja. Ni teknolojia ambayo ina nguvu sana. Kwenye waya huu mmoja leo tunaweza tukapitisha voice, simu za kusikiliza za mkononi, ama tukapitisha mambo ya internet, data. Tena data sio email tu. Hapa mnaweza hata ukachukua book ama mabuku ukayascan hapa, ukayapitisha humu, ukayapeleka Dar es Salaam, hata ukayapeleka Marekani. Leo hii tunaozungumza, mimi naweza kukaa hapa nikasomesha wanafunzi wa mkoa mzima. Hiyo sio kipya, mimi nimeshafanya kwa South Africa. Nimekaa Pretoria nasomesha wanafunzi wangu wako kilometers na kilometers, na wao wananiuliza maswala na mimi nawajibu kwa kutumia video conferencing facility. Hiyo ni faida ya elimu mtandao, tunaweza kufanya kwa kutumia teknolojia hii. Bila teknolojia hii, kwa hizi tulizonazo za simu za mkononi, halo halo, haiwezekani.
Mheshimiwa Waziri Profesa Mbarawa aliongeza kuwa kwa kutumia teknolojia hii ya mkongo tunaweza kunufaika katika matibabu mtandao, ambapo daktari aliyepo kwenye hospitali moja anaweza kumtibu mgonjwa akiwa katika mkoa mwingine na hivyo kusaidia kuokoa fedha nyingi kwa mgonjwa.
Yes.
I can see the liver being lifted up with retraction on the gallbladder.
Mkongo unatumika katika kusafirisha mawasiliano ya kibiashara na wananchi wanaweza kutuma na kupokea pesa kwa njia ya ATM na simu za mkononi kwa wepesi na uhakika. Mheshimiwa Waziri Profesa Mbarawa aliendelea kukagua vituo mbalimbali ambavyo vimepitiwa na Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano na kufika katika maeneo ya Nanyamba, Tandahimba, Newala na Maleche na Masasi. Pia alifika katika eneo la hifadhi ya Selous na kukagua ujenzi wa mkongo wa mawasiliano na kuangalia uimara katika ujenzi pamoja na changamoto mbalimbali zitokanazo na hali ya kijiografia katika eneo la hifadhi. Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa alifika katika wilaya ya Njombe na kukutana na watendaji katika wilaya hiyo. Mmoja kati ya wahandisi wa Mkongo wa Taifa alipata nafasi ya kuweza kuelezea ufanisi wa mkongo.
Kinachopita humu ndani, huu waya ukiuangalia ni mwembamba mithili ya unywele, lakini kwa wembamba huu inatosha kupitisha mawasiliano yote ya Njombe na bado hii waya haitojaa. Iwe ni Tanzania nzima kwa sasa hivi, nikisema kutoka Mwanza mpaka Dar es Salaam au kutoka Mbeya mpaka Dar es Salaam, ni waya mmoja unatumika ambao still haujajaa. Aingie humo Vodacom, aingie Tigo, aingie nani nani nani, bado haijajaa. Tumemchukua Malawi, Zambia kwenye waya moja, bado waya haijajaa. Hivyo ina ufanisi mkubwa ambao ndio mkombozi wa mawasiliano kwa sasa.
Akiwa katika eneo hilo la Njombe, Profesa Mbarawa aliwaambia wananchi umuhimu wa Mkongo wa Taifa kwa nchi za jirani ambazo kwa kiasi kikubwa zinategemea mkongo, hivyo basi Watanzania hatuna budi kuutunza.
Tukianzia kule Rusumo, nchi yetu imeunganishwa na Rwanda kwenye mkongo wa taifa. Ina maana gani? Mawasiliano yote ya Rwanda sasa hivi yanapitia, au kwa asilimia kubwa yanapitia Tanzania. Ikitokea pale mtu akaenda kukata ule, anapeleka ujumbe gani? Anasema kwamba watu wa Rwanda wasiwe na mawasiliano. Ndio manake watu wa Rwanda wakitaka kupiga simu Ulaya hakuna kupiga simu. Upande mwingine ukiangalia tena Tunduma kule vile vile wameunganishwa na Tanzania kwenye mkongo wa taifa. Kasumulo Malawi vile vile umeunganishwa na mkongo wa taifa. Ukikata huko, ina maana unasema wale watu uondoe kwenye ulimwengu wa mawasiliano.
Katika mzunguko wa magharibi wa Mkongo wa Taifa, waziri alipita katika mkoa wa Mbeya, Katavi, Rukwa, Kagera, Geita, Mwanza, Singida, Shinyanga na Kigoma. Mkoa wa Mbeya unaunganisha nchi ya Malawi kupitia kituo cha Kasumulo na nchi ya Zambia kupitia kituo cha Tunduma. Mkoa wa Kigoma unaunganisha nchi za Burundi kupitia kituo cha Manyovu. Mkoa wa Kagera unaunganisha nchi ya Rwanda kupitia kituo cha Rusumo, nchi ya Burundi kupitia kituo cha Kabanga, nchi ya Uganda kupitia kituo cha Mtukula. Nchi nyingine zinazounganishwa na Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano ni pamoja na Kenya kupitia kituo cha Sirari kilichopo mkoa wa Mara na Manga kilichopo mkoa wa Arusha na Horohoro mkoani Tanga. Waziri alitembelea mkoa wa Kigoma na kujionea ujenzi unavyoendelea katika sehemu mbalimbali.
Baadaye waziri alifika katika eneo la Manyovu ambalo lipo mpakani na linaunganisha nchi ya Tanzania na nchi ya Burundi, na hapa waziri alikutana na watendaji kukagua mafanikio ya ujenzi ikiwa ni pamoja na usalama wa mkongo, kuhakikisha unalindwa na wananchi kujua umuhimu wa rasilimali hii ya taifa.
Tunashukuru sana bwana, na uendelee na moyo wa kusaidia
Hamna tatizo, unajua hii ni huduma ya jamii.
na nafikiri wakati utafika itabidi tuwaelimishe wananchi umuhimu wa kulinda hii miundombinu.
Ndio, sawa sawa.
Nafikiri tuwashirikishe sana.
Nimesikia redioni kuna mahali watu wanasemekana wameharibu.
Wameharibu.
Ndio,
Kwa vile wataalamu watakuja waonyesha hasa ule mkongo wenyewe umekaa vipi, na nyinyi muone, mjue hata wananchi wengine watakaofanya ukorofi wakikata mle hamna shaba ya kuuza.
sawa sawa, ndio, ni kweli,
Ni optical fiber tu iliyoko ama ceramic pengine tuseme ama kigae.
ni sawa sawa.
Sasa nafikiri itabidi muelimishe vizuri hawa
Au ukiona unaweza kufikiri ule mshipi wa kuvulia samaki wa plastiki, lakini wenyewe umetengenezwa kwa glass.
Lakini ile uwezo ukavulia kwa sababu ile ukifungia machoni utapofua bwana, hakuna cha kuvulia pale.
Mwembamba sana, ni hatari. Tutafanya hiyo elimu.
Sio ukatengeneza nyavu za kwenda kununua madagaa bwana.
Tunajipanga.
Mimi naahidi kuimarisha ulinzi na kuhamasisha wananchi watambue kwamba hii ni huduma yao kwa ujumla.
Sawa sawa. Tunashukuru sana bwana.
Mheshimiwa Profesa Mbarawa alielekea katika mkoa wa Katavi na kufika hadi eneo la Mpanda kuangalia kama mkandarasi anafuata viwango vya ujenzi ambavyo vimewekwa ili kuhakikisha ufanisi mkubwa wa mkongo utakapokamilika tayari kwa matumizi.
Sasa hapa mmeweka nje kabisa.
Ah, bwana umeiona?
Naomba
Unaona hapa fiber hii hapa naichomoa kabisa.
mfungue hapa tuone keba iko hapa.
Wala hamna haja kufungua na nani.
Inaonekana.
Ah, kweli kweli. Kweli.
Huyu Tanado naye anasimamia hapa.
Hapo waliweka mawe, si kwamba tunapitisha moja kwa moja, tutaka kuzuia labda watu waharibifu wasije wakaliona wakaliharibu. Wakati tulielekeza tukifika hapa, hiyo kebo kwanza tuifukie na udongo kidogo.
Mjaze.
Tukishafukia tutengeneze ile kokoto kupitia juu ya udongo ule, kisha tujaze ienee size na jiwe hilo ishuke imejaa.
Ah, kama hivyo. Okay, iende hivi.
I think I'm going to talk with Lee concerning this type. I don't like this type of things. We need to be very, very serious.
It's not standard.
This is not accepted.
Here my mistake. Mimi mistake.
No, we don't like you, engineer. I don't like you to repeat a mistake.
Waziri alikuta baadhi ya sehemu ambazo hazikuwa katika hali nzuri ya ujenzi na hivyo akaagiza viongozi wanaohusika na ujenzi nchini na kampuni ya simu Tanzania TTCL kufanya ukaguzi kwa makini katika maeneo ya ujenzi. Mheshimiwa Waziri Profesa Mbarawa alipata fursa ya kuweza kuongea na watendaji katika wilaya ya Mpanda na kukagua ujenzi. Hapa anaeleza juu ya umuhimu wa watendaji wa serikali katika kila wilaya kuweza kutoa elimu juu ya usalama wa mkongo, ikiwa ni pamoja na kuwaonyesha wananchi mkongo ili waweze kuona na kuamini kuwa hauna madini ya shaba.
Kwa vile nawataka watu hasa wa serikali za mitaa, sababu wao ndio wanakutana na wananchi ambayo kwenye vile vijiji ambavyo mkongo wa taifa umepita, waende wakawaelimisha wananchi na wawaonyeshe wananchi huu mkongo, wananchi waushike na waelewe mkongo ni nini, wazishike hizi nyaya waelewe. Naamini wananchi wakizishika nyaya, wakizielewa na kuamini wenyewe kama hamuna au hakuna shaba, bila shaka wananchi wanaweza kulinda vizuri, na tunaamini mkongo huo utakuwa ni chachu katika kuleta maendeleo ya nchi yetu. Naomba nichukue fursa hii kuwafahamisha wananchi katika maeneo ya kawaida ya udongo wa kawaida ambayo hayana mawe, usimikaji au uwekaji wa mkongo huu inakuwa ni rahisi kidogo, kwa sababu tunaweka mkongo kama unavyoona huu, hizi ni nyaya mbalimbali. Huku nje kuna cover ambayo ni duct, hii kuzuia kwa mfano wadudu kutafuna mkongo na vitu vingine vidogo vidogo. Lakini kwenye maeneo ambayo yana changamoto, kwa mfano yale maeneo yenye mawe makubwa, kwa mfano ukiangalia hapa nje ya kutokea Kigoma kuja Mpanda, sehemu ya Uvinza, kuanzia Uvinza pale mpaka Ishamu, yayo maeneo yana mawe sana. Katika maeneo hayo hatuwezi kufukia mkongo kama ulivyo, au hatuwezi kuweka mkongo kama ulivyo hivi, isipokuwa tunaweka halafu nje tunaweka cover nyingine ambayo tunaita duct kwa kitaalamu.
Ili kuzuia huu mkongo katika yale mawe yakianguka hapa, au kuzuia mkongo katika kwa mfano wadudu wengine, mapanya na vitu vingine ambao hata wakifika hapa kwenye mkongo hawatofika kwenye hizi mkongo wenyewe, ama kutakuwa na cover fulani ambayo tunaita duct ambayo itazuia hao wadudu ama mawe kuathiri mkongo wenyewe.
Baada ya kuwasili katika mkoa wa Iringa, Mheshimiwa Profesa Makame Mbarawa aliendelea kuangalia ufanisi wa mitambo pamoja na ujenzi, na hapa anapata fursa ya kuongea na viongozi na watendaji mbalimbali kuhusu hali ya mkongo wa taifa wa mawasiliano.
Ni teknolojia ambayo ina nguvu sana. Sasa hivi katika nchi yetu karibuni mikoa 19 imeshafikiwa na mkongo wa taifa na wilaya 59 zimeshafikiwa na mkongo wa taifa. Sasa ilikuwa tunaangalia, je, umefikiwa wananchi wanafaidika vipi? Tatizo gani, kuna changamoto gani ambazo tunaweza kuzitatua ili kuone wananchi watafaidikaje na mkongo wa taifa. Sehemu nyingine kuna tatizo hasa kule sehemu za kanda ya ziwa, watu wanaokata mkongo wa taifa, sababu wanafikiria humu muna mamilioni, ni shaba ambayo watakwenda kuuza, lakini bahati nzuri hakuna shaba. Hii ni glass, kioo tunaita optical fiber. Kioo hichi kimetengenezwa kwa ceramic, na bahati mbaya sana kama hichi kwa bahati mbaya kama kitaingia kwenye jicho unaweza hata kupofua. Haina shida, unaweza kuishika, hamna tatizo, lakini wale wanaokwenda kukata hapa hakuna faida yoyote.
Kuna changamoto nyingi ambazo zimejitokeza katika ujenzi wa mkongo wa taifa wa mawasiliano kama vile kuwepo kwa vikwazo vya miamba, mito, milima, mmomonyoko wa ardhi utokanao na mvua pamoja na ukataji wa mkongo unaosababishwa na ujenzi wa barabara. Kuna baadhi ya sehemu ambazo mkongo umepita katika nguzo za TANESCO na kufanikiwa kuunganika kutoka sehemu moja hadi nyingine.
Na sasa hivi tumekuja huku Makuyuni, tumekuja kuangalia maeneo ambayo mkongo unashuka kutoka kwenye pylon za TANESCO kama unavyoona katika mnara huu. Kwa hivyo hapa ndo mkongo wetu unaposhuka kuelekea Makuyuni, ambao hapo pana mitambo yetu. Kwa hivyo eneo hili tayari mkongo unaweza ukatumika kwa ajili ya maendeleo ya wananchi. Kwa hiyo mkongo naona sasa hivi umefika mpaka nje ya miji mikubwa, huko kwenye umewafikia walengwa.
Kuna kila sababu wananchi wote kwa pamoja kuulinda na kuutunza mkongo wa taifa wa mawasiliano kwa sababu ni rasilimali ya taifa kama rasilimali nyingine, mfano nguzo za umeme na mabomba. Ni muhimu sana kuendelea kuulinda kwa kuwa ni kitovu cha maendeleo katika nyanja ya biashara, huduma za jamii kama vile shule, vyuo na kwenye hospitali zetu. Hivyo basi, kukatwa kwa mkongo kutasababisha madhara makubwa kwa watumiaji ndani na nje ya nchi.
Watu wengi walikuwa nakata waya za simu kwa sababu walifikiria mle au kule kuna shaba, wanataka kwenda kufanya bangili, sio wanataka kwenda kufanya nini, wanataka kwenda kuuza. Lakini kwenye mkongo wa taifa hapa bwana hakuna shaba bwana. Umeona hamna shaba huko ndani bwana. Hicho hii material iliyojengewa huu mkongo ni ceramic, ni kigae. Haina value yoyote mbali ya kupitisha mawasiliano. Hata ukikata leo haisaidii kitu chochote. Ndio nimekata hii, nimewapatia kila mtu aushike mkongo wa taifa aujue kwamba humu hamna kitu. Msije mkawa mnafikiria mkiwaona Wachina walipokuwa wakichimba mkafikiria mle mmewekwa madhahabu bwana. Hamna kitu bwana. Hichi ndio kiliomo mule jamani. Kama unataka kwenda kunini kukata, sababu nafikiri kuna dhahabu, hakuna. Athari yake kubwa, ukikata utawakata ama utakuwa umeiba simu za watu wengine wote. Sababu ukikata mawasiliano maana yake mtu haina maana kuwa na simu, sio? Kama hakuna mawasiliano, ya nini kuwa na simu? Nachukua simu kwa sababu niongee. Na once ukinikatia mawasiliano, what for? Kuwa na masimu mimi.
Hakuna haja kuweka mizigo mifukoni mwangu. Sasa naomba mwelewe kwamba hapa bwana hakuna kitu kikubwa bwana. Hapa hii tunaita ceramic, ni kigae tu ambao kimetengenezewa mkongo. Athari zake sasa ukikata hii sasa hivi ikikungia jichoni unapofua bwana. Na hapa sifikirii kila mtu hapa ana macho mawili, hakuna mtu anayetaka awe na jicho moja kesho asubuhi. Sasa bwana, humu hamna kitu. Naomba sana kwa pamoja viongozi hasa wa halmashauri, kwa pamoja tuchukue wajibu wa kuulinda mkongo huu. Hii ni mali yetu, hii ni mali ya watoto wetu, hii ndio kila kitu kwa Tanzania, kwa sababu kama huna mawasiliano, karibuni siku hizi huna maisha.
Mkongo wa Taifa wa Mawasiliano una uwezo mkubwa wa kupitisha na kusafirisha mawasiliano kwa kasi kubwa na umbali mrefu kwa kutumia mfumo wa mwanga bila kupoteza ubora, hivyo kurahisisha huduma mbalimbali kuweza kufanyika kwa wakati kama vile afya, elimu, huduma za kibenki na utumaji wa fedha kupitia mitandao ya simu pamoja na huduma nyingine nyingi. Hii ni rasilimali ya taifa yenye umuhimu mkubwa katika maendeleo yetu pamoja na nchi za jirani. Watu wote tunapaswa kuulinda mkongo kokote ulikopita, na endapo utaona kuna uharibifu wowote, wasiliana nasi kwa kupiga simu bure. Tuulinde na kuutunza mkongo kwa maendeleo yetu sote.